Shalome, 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 kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, naamini kwamba kwa wale ambao waliweza kufuatilia ujumbe wa wiki iliyopita, niliongelea sana juu inaosema kwamba wakati wa Pasaka, wa Kwaresma, tunapoelekea kusherehekea Pasaka. Basi nikasema ujumbe wa muhimu ni kwamba niliuliza kitu gani kinachotuzuia tusikuwe na mawasiliano na Roho Mtakatifu. Nikasema kwamba kama tuna mawasiliano na Roho Mtakatifu, maana yake hatuna na mawasiliano na Yesu Kristo wa Nazareti. Kama hatuna mawasiliano na Roho Mtakatifu, hatuna na mawasiliano na Mungu Baba. Nikasema kinachozuia ni uovu, dhambi. Nikasema wakati huu ni wakati wa kujirudilia, kumrudilia Mungu, kujitafakari. Ni wakati wa kufanyaje? Wa kutenda matendo mema. Mtoto wa Mungu, kwa kuwa umepata neema ya kuiona siku ya leo, ungali unapumua, ungali unaishi, mimi na wewe tumepata tena nafasi ya kuweza kutengeneza maisha yetu. Na muda utengeneza maisha yetu sio tuseme ni kesho, mwaka kesho, ni leo leo, muda huu tunaposikia ujumbe huu. Tukubali Yesu abadilishe maisha yetu. Tukubali Yesu aingie katika maisha yetu, atufanye viumbe vipya, na hasa katika maandalizi haya ya kuelekea katika Pasaka. Na ndio maana basi, mtoto wa Mungu, ninakualika kwa unyenyekevu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia jinsi ulivyo, lakini tunyenyekee pamoja, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante. Asante Bwana Yesu kwa kunilipia gharama ya dhambi zangu, ya uovu wangu, kwa kujitoa mwenyewe kwa sadaka ya mauti. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeungana ili tuweze kusema asante. Kubali tuseme neno asante Baba, kwa kuwa tumeona wema wako Baba. Hatukuwa wema kuwazidi wengine waliobadilisha majina na kuitwa marehemu. Baba, hatukuwa wema kuwa hivi tulivyo, ila ni kwa fadhili na rehema zako. Ni heri uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana wewe peke ni mtakatifu, maana wewe peke unatosha. Asante Baba kwa pumuzi, asante kwa uhai, asante ni wewe umefanya, asante kwa kuiona saa hii na dakika hii, ni wewe umefanya Fada, na ndio maana tunakutukuza, maana kwa kuwa hatuna ujanja tungeweza kutumia, wala sio fedha, wala sio mamlaka, wala sio cheo, kwa kuwa na wengi walijaribu hata kujitibisha, lakini ilishindikana. Baba, ni kwa rehema tu, ni kwa upendo wako, ni kwa fadhili zako, na tukubali tunyenyekee mbele zako na tuliinue jina lako. Na ndio maana basi tukubalie mimi pamoja na msikilizaji wangu tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu, Bwana Yesu, tukileta mioyo yetu mbele zako na kuomba rehema. Unatufahamu hata tujasema, unajua mioyo yetu. Unatutazama usiku na mchana, mbele na nyuma. Unaifahamu mioyo yetu, matendo yetu, mawazo yetu, kunyamanza kwetu, kusema kwetu, kulala kwetu na kuamka kwetu. Hatuna kingine cha kusema, tusiposema tu tuoshe na ututakase, turehemu, maana ambapo unaona hatustahili, Osha mioyo yetu, tufinyange kabisa kwa damu yako ya thamani. Tunasogelea kijito cha utakaso, tunasogelea kijito bomba lako ambalo linatiririka masaa 24. Tunaomba utuoshe na utufue, na ukitufua tutakuwa salama, ukitufua tutastahili mbele zako. Maana maandiko nasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Hatutaki maombi yetu yageuke kuwa kelele, na ndio maana tumekubali kujiweka wazi mbele zako ili tupe kibali. Asante Bwana Yesu. Basi tunahitaji Roho wako, Roho wako afungue mioyo yetu ili ujumbe wa leo uweze kubadilisha maisha yetu, au uweze kututia nguvu, au uweze kutuongezea nguvu ya kuendelea ukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Asante Roho Mtakatifu, tuwezeshe, fungua masikio yetu ya ndani, fungua macho yetu ya mioyo, ili tuone na tuweze kusikia na tuweke ndani ya moyo. Asante Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana nakuhitaji, nireweshe tena, nijaze nguvu zako, nijaze bila kipimo, maana niko mahali hapa. E Bwana Yesu, sio kwa ajili yangu, sio mimi nionekane, sio kwa ajili mimi nijihubiri, lakini kwa ajili ya kuihubiri neno lako. Basi ninaomba tafadhali Bwana Yesu, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Karibuni ndani yangu, nitumie kama chombo, ukaongee na mtoto wako wa kiume na kike, kama vile umekusudia kuongea naye katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami ninanyamanzisha Ibilisi akasikie na utawala wake wote. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi kuanzia muda huu, au kumzuru msikilizaji wangu kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii. Ibilisi ukasikie umenyang'anywa mamlaka yako na nguvu zako ungetumia kwa ajili ya kuzuia huduma hii au kumzuia msikilizaji wangu. Umenyang'anywa na utawala wako wote. Ribakata ribobobokata ribakata, kupitia jina la Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafunga na kuteketeza mipango yako yote Ibilisi. Asante Bwana Yesu akuko mahali hapa. Karibu Bwana Yesu, ongea na mtoto wako kama umekusudia kuongea naye. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ni kweli wiki iliyopita niliongelea, nikasema nikaongelea Mizari 28 mstari yule wa 13. Afichaye dhambi zake hatapata rehema, lakini heri anaozitubu na kuziacha atapata rehema. Mtoto wa Mungu, inawezekana, nikasema inawezekana unaendelea kujificha mbele ya binadamu, mbele ya wengine, na wanafikiri kwamba unaendelea, lakini unaendelea kuzama. Ingekuwa heri katika safari hii ya Karesma, katika safari ya kuelekea Pasaka, kusherehekea sikukuu kuu ya Pasaka. Maana singekuwepo Pasaka, imani yetu ingekuwa bure. Na leo singekuwa mahali hapa, ningemtangaza nani? Lakini namtangaza aliyo hai, Yesu Kristo wa Nazareti. Basi ingekuwa heri ukabadilisha maisha yako. Nikasema usipoteze muda, maana kama ninaenda kanisani, ninaelekea, naenda kwenye vitume, naelekea kwenye madhehebu, lakini ninaendelea na uovu. Maana yake mshahara wangu utakuwa mshahara gani? Mshahara wa dhambi, wa uovu ni mauti. Ni mauti. Hasije mtaka kudanganya, hasije mtaka kuficha. Leo naweza kuokoa kupitia ujumbe huu, lakini baadaye ukikata roho sitaweza kukuokoa tena. Muda wako utakuwa umemalizika na utasema ningejua, ningesikiliza ujumbe wa Mungu na ningebadilika, ningekuwa kiumbe mtoto wa Mungu. Na leo nakuja ujumbe huu ambao unatuelekeza tujifunze kwa Yesu, tujifunze jinsi alivyojinyenyekesha, alivyokubali na akamtii Baba Mungu Baba, na akakubali kufa kuteswa na kufa. Karibuni basi katika ujumbe wa leo unatoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2. Napenda nisome mstari wa 8 hadi wa 11. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimwekeza juu kabisa, akamupa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Mara nyingi nilikuwa nasema juu ya Yesu, jina la Yesu, lakini leo ni lazima tukatafakari kupitia maandiko tukikuwa tunajisomea wenyewe. Tunasikia mstari wa 8 unasema kwamba alijinyenyekesha mbele za Baba. Alijinyenyekesha. Ukisoma ukianzia mstari wa 5 unaona kwamba alijifanya kama binadamu, alitii akamtii Baba. Leo binadamu hataki kujinyenyekesha. Leo binadamu wanataka kuinuliwa, kushangiliwa, kupigiwa magoti, kusema mheshimiwa na mambo mengine kadhalika, kuitwa mtumishi na mambo mengine kadhalika. Lakini tunajifunza nini kwa Yesu? Yesu alijinyenyekesha, alijifananisha kama binadamu, na tena sio binadamu, alikuwa Mungu. Alikubali kuchukua umbo wa binadamu ili aweze kunikomboa na aweze kukomboa, aweze kuzungumza na mimi, aweze kuzungumza na wewe, tukikuwa karibu na karibu. Ni Yesu ambaye ameteseka msalabani, ambaye alikubali kuchukua uovu wangu na uovu wako. Maandiko yanaendelea kusema kwamba alikubali na kutii mauti, maana hata kufa msalabani. Alikubali kufa msalabani, alikubali kutii Baba ambaye amemtuma, wende ukawakomboe watoto wangu, wende ukajitowe kwa njia ya mauti, ili waweze kupata wokovu, waweze kukombolewa kutoka mauti, mauti, mauti ya lahana, mauti ya uovu. Ndio maana nimesema dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, inawezekana hujaelewa, lakini nataka nikwambie kwamba huyu Yesu tunamzungumza hatuwezi kumlinganisha na binadamu yoyote, kwa sababu Mungu ndiye amemkweza. Mungu ndiye amemkweza, ameweka juu. Maandiko yanasema kwamba alimkweza juu kabisa, Mstari wa 9. Kwa sababu hiyo, maana kwa sababu ya kujinyenyekesha na hadi kutii hadi kifo msalabani, Mungu alimkweza kwa sababu hiyo. Alimkweza juu kabisa, akamupa jina lililo kuu kuliko majina yote. Sema majina yote, maana sio jina ya raisi, sio jina ya mkurugenzi, sio jina ya daktari fulani, sio jina ya mtumishi fulani, sio jina ya mtumishi, sio jina ya binadamu. Alimupa jina lililo juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sijui kama unaelewa. Na utakapoelewa mamlaka na uwezo ya jina hilo, shida lako itapata jibu, maisha yako yatabadilika, mwendo wako utabadilika, matendo yako yatabadilika, maana utakubali kujifunza kwake. Kwa nini alipewa jina hilo? Kwa nini alipata jina hilo? Kwa nini ametii? Nikakumbuka maandiko matakatifu katika Mithali sura ile ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Inasema kwamba utii na uaminifu visitengane, visitengane, na vifunge shingoni, uviandike moyoni, na ndipo utapata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya binadamu. Leo hakuna unyenyekevu, hakuna utii kama nimekisha sema, lakini Yesu anatuitia tujifunze kwake, maana tunapozidi kujinyenyekesha na ndipo atazidi kutukweza, na ndipo atazidi kutuinua. Tunapozidi kujiinua na ndipo atazidi kutuweka chini. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ninazungumza tena na watumishi wa Mungu siku ya leo, ambao wengi wanajiinua au wanataka kuchukua nafasi ya Yesu. Wanaona kwamba wengine au kwa neema waliopewa au kwa karama waliopewa na Mungu kuzitumia kama biashara. Hiyo siyo roho ya kutoa kwa Mungu. Maana Yesu alitoa, alijitoa kwa bure. Amejitoa kama ofa msalabani kwa bure. Ningelipa, kama angenilipisha uovu wangu, ningepata fedha ya kulipa. Kama angekulipisha uovu wako, ungepata fedha ya kulipa. Kama angekulipisha kipawa ambayo amekupa, karama ambayo amekupa, ungepata fedha ya kulipa. Lakini umepewa kwa bure. Natoa huduma kwa bure. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Maana yote aliyafanya kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema, kwa sababu hiyo Mungu alimkweza juu kabisa, akamupa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti, vipige magoti mbele yake, vipige magoti mbele yake. Tunapiga magoti mbele ya Yesu. Mungu ndiye amemupa heshima hilo kwa sababu alijinyenyekesha, kwa sababu alikubali kutii, kwa sababu alikubali kuteseka, kwa sababu alikubali kutemewa mate, alikubali kunyolewa ndevu, alikubali kudharaulika ili aweze kunipata mimi, aweze kupata wewe. Na ndio maana tunaoga na hofu ya kumtangaza Yesu. Maana mimi sijihubiri, na mhubiri huyu Yesu, na mtangaza huyu Yesu. Mimi si kitu, kila mara ninasema. Maana sitaki mimi uniamini mimi, lakini muamini Yesu. Usimwamini binadamu, usimtumaini mtumishi yoyote wa ulimwenguni, kwa sababu atakufa.
Petro amekufa, Petro alifariki, Musa alifariki, Elia alifariki, alipandishwa mbinguni, lakini hayupo tena hapa duniani. Yakobo, Abrahamu. Na ndio maana ninakuelekeza ambapo unaweka matumaini kwa huyu Yesu ambaye amepewa mamlaka, amepewa jina lililo juu ya majina yote, uko juu mbinguni, uko duniani, uko chini ya dunia. Hata mapepo yanatetemeka katika chini ya jina la Yesu. Wende ukajifunze kama unaamini. Sema kwa jina la Yesu, nyamanza pepo, na pepo itanyamanza. Kwa sababu katika jina hilo ni jina linao nguvu, ambaye limeinuliwa, ambaye limekwizwa, limewekwa juu mbinguni, duniani na chini ya dunia. Kila goti linapigwa mbinguni, malaika wanapiga magoti. Kwa nini sisi tunashindwa kupiga magoti? Ikiwa mbinguni malaika wanapiga magoti, watakatifu wanapiga magoti, wazee 20 wanatetemeka mbele zake, na duniani tunapiga magoti, na chini ya dunia magoti anapigwa, hata mapepo anatetemeka, anasema mwana wa Mungu, tuna nini na wewe? Tunaomba tusamehe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu pewe sifa. Mtoto wa Mungu unaendelea kuteseka, kila mara unaelekezwa, lakini hujaelewa maana ambapo kuna msaada. Nimesema usitumaini mtumishi, usitumaini binadamu. Mimi usinitumaini kila mara ninasema, lakini naomba tumaini neno ninaokuambia, kwa kuwa neno ninaosema hili inaweza kubadilisha maisha yako, inaweza kubadilisha, na neno hili itadumu. Hata leo sinipo, lakini itadumu. Usitumaini binadamu, binadamu atakufa, mtumishi wa Mungu atakufa, lakini mtumaini Yesu wa Nazareti ambaye amepewa mamlaka yoyote, kwa kuwa katika jina hilo ndio unaweza kupokea uponyaji. Katika jina hilo tumbo lako inayoitwa tasa inaweza kufunguliwa, kwa sababu jina hilo magonjwa yako ya kansa anaweza kupona, kwa sababu ya jina hilo magonjwa yako ya presha, ya kisukari anaweza kupona, kwa sababu ya jina hilo. Lahana zinaondolewa, baraka zinaingia, baraka zinaanza, unakuwa kiumbe kipya ukikubali huyu Yesu ambaye ameteseka kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Ni wakati mzuri, wakati wa Kwaresma, ni wakati mzuri wa kutafakari upendo wa Yesu. Mamlaka imo ndani ya Yesu, mamlaka imo ndani ya jina la Yesu. Usitajiwe jina lingine, maana tumepewa jina hili. Injili ya Mathayo, ikisoma Injili ya Mathayo sura 28 kuanzia 16 ukiendelea hadi 18 au 19, ambayo unakutana na anasema Yesu, nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani na chini ya dunia. Mwende mkawafanye watu wote kuwa wafuasi wangu. Lakini leo anatuambia kwamba maana aliyompa mamlaka ni huyu Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema tena, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Leo watu wanahitaji kupata utukufu wenyewe, lakini tunasikia kila goti litapigwa na kila lugha itakiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ukiwa na yoyote anaojikuza, anaotaka heshima, huyo sio wa Mungu. Maana utukufu wote bila kupungua unastahili kupokea Mungu Baba, muumba mbingu na dunia. Unastahili kupokea Bwana Yesu aliyonikomboa, aliyokukomboa, na ndiyo aliamuru kuihubiri Injili. Naomba ujumbe wale ukusaidie wewe katika jina hili ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina hili, yale ambayo unaona ni magumu ni mepesi. Impossible is possible with Jesus Christ. Yale ambayo unaona hayawezekane, anawezekana ukiwa pamoja na Yesu. Ukimwamini huyu Yesu, ukiamini kama ana uwezo. Mara ngapi tunakiri kushindwa, lakini leo naomba ukajifunza ukaanza ukiri kushinda. Kiri ushindi ndani ya maisha yako, kiri ushindi mahali ulipo. Yale ambayo unaona hayawezekane, sema yanawezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natakuwezesha. Leo Ibilisi anakuonesha kwamba wewe hauwezi ukajifungua mtoto, hauwezi ukazaa tena, hauwezi ukapata mtoto tena, utabakia kuwa tasa. Mupinge na useme, najua kwa jina la Yesu nawezekana. Mahali ambapo hakuna njia, Mungu anapasua njia isipokuwa njia. Wanakuambia leo, wanakuambia huwezi kaolewa. Kiri nitaolewa. Mungu ameniwekea mwanaume mwema, na muda ukifika nitamtukuza tena. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Wamesema hautasoma, hautapata kazi. Kiri nitasoma na tena nitapata kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakaka na wadada, ujumbe huu ukielewa, ni nani ambaye amepewa mamlaka, ni jina gani ili jina tunaolitaja leo, utaweza kunyenyekea. Leo utajifunza. Tatizo ni moja, tunamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, lakini bado hatujamwelewa, bado hatujamfahamu. Tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini bado sijamwelewa. Inakuwa ni bure, inakuwa ni bure. Jifunze kwanza kumwelewa, jifunze kwanza kuelewa mamlaka imo ndani yake, jifunze kwanza yeye ni nani, jifunze kwanza ameishi maisha gani, na utaweza kusema ninamkiri God, Jesus, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na utasema Mungu is my God and is my father and is my friend. Ukishaelewa. Na leo kama unaamini hili jina la Yesu na mamlaka, bila kuangalia shida uko nayo muda na saa hii, bila kuangalia magonjwa uko nayo muda na saa hii, chukua mkono wako wa kulia kwa imani, kwa imani, weka mahali pale uko naumia, weka mahali pale juu ya yule ambaye ni mgonjwa. Haijaisha iko katika koma, haijaisha muda huu haseme, haongee tena, haijaisha daktari amekuambia mweza utaumaliza. Weka, shika mkono wako, weka kifuani kama utikisike mwili mzima, au weka mahali ambapo amekwambia kuna shida. Shika tumbo lako. Wale walio na kansa ndani ya tumbo, ndani ya kizazi, weka mkono wako. Wanaosumbuliwa na estoma, weka mkono wako. Wanaosumbuliwa na tumbo, weka mkono wako. Wanaosumbuliwa na macho, weka mkono wako. Wanaosumbuliwa na mishipa, weka mkono wako. Tunaenda kuomba. Unaamini? Unaamini huyu Yesu kama anaweza, anaweza kukuponya leo, anaweza kuweka kiumbe kipya. Unaamini? Na kama unaamini, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, tunaenda kumwita huyu Yesu ambaye ametulipia gharama ya mauti kwa sababu ya uovu wetu. Basi tumwambie Yesu, huyu ni wakati wako, huyu ni muda wako. Mwambie, unakubali kumwambia? Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakuja mbele zako nikisema asante. Ninalitukuza jina lako.
Ninasema asante kwa wewe ni Mungu unaoishi. Ninasema asante kwa sababu ya Yesu ambaye umemupa jina lililo juu ya majina yote, ambaye katika jina lake tumekombolewa, katika jina lake tunapokea uponyaji. Nasema asante kwa neno hili Baba, naomba, nasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo. Nasema asante kwa ujumbe wa leo, unaenda kutuponya, unaenda kuponya watoto wako wa kiume na kike, wale ambao wamekuwa wamekata tamaa, wale ambao wanasema kwamba imekwisha muda na saa hii, ambaye wamekubali kuchukua mkono, wamekubali kunyenyekea, wamekubali kuweka mahali ambapo wanaumia, wamekubali kuwekewa wale ambao wanawatunza hospitalini, wamekubali kuwawekea wale ambao wanawatunza, wanaunguza nyumbani, ambao muda na saa hii hawatikisike. Kuna ambao kuna harisha, kuna ambao kuna tapika, kuna ambao hawawezi kusema, kuna ambao hawawezi kutikisika, lakini ambao ninawaleta mbele zako muda na saa hii Yesu. Ninawaleta mbele zako muda na saa hii Yesu. Ninawaleta mbele zako, mbele zako Bwana wa mabwana. Maana kwa kuwa wewe ndiye umepewa mamlaka, umepewa jina lililo juu ya majina yote, huko juu mbinguni, huko duniani, huko chini ya dunia, ni jina lako lenye nguvu na mamlaka. Na ndio maana ninakuomba Bwana Yesu, tembea. Yesu, tembelea wagonjwa, watembelee mahali walipo, watembelee hospitalini. Nyosha mkono wako Bwana mabwana, nyosha mkono wako Jehova. Ribasaka tarabasaka ribosaka rikandorobosaka ribashandarabasaka. Gusa Bwana Yesu, ikiwa ni tumbo, basi ninafuta magonjwa hayo ndani ya tumbo ya baba huyo, ndani ya tumbo ya mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lililo juu ya majina yote. Nafuta kansa hiyo ndani ya utumbo tumbo katika jina la Yesu. Nafuta magonjwa ya estoma, magonjwa ya vidonda ndani ya tumbo lako. Ribosika tarabasaka, riboshandarabasaka, ribokondorobosika, ribashandarabasika, ribokotarabasaka, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninafuta, ninateketeza, na haribu kabisa. Haijaisha muda na saa hii, alikuwa asimame, alikuwa hale chochote, tumbo ilikuwa imekata, usiku amelala na maumivu makali, lakini Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu juu ya tumbo ya mama huyo ambaye amelala na maumivu, ambaye amelala na maumivu muda na saa hii, ambaye anaweka mikono yake juu ya tumbo lake, nami ninaachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu kanene mema, maana sio damu ya mnyama, sio damu ya kawaida, sio damu ya nguruwe, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya mbuzi, lakini naita damu ya Yesu ambaye inachukua magonjwa, ambaye inaponya, inateketeza kansa, inafuta magonjwa ya kisukari, inafuta magonjwa ya vikorozi, inafuta magonjwa ya stoma, inafuta magonjwa ya vidonda vya tumbo, inafuta magonjwa ya vifafa, ribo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 saka ribasaka rikotorobosika rikandorobosaka rishandarabasaka, inafuta. Ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ni damu yenye nguvu, ni damu yenye nguvu, ambaye amepigwa msalabani, ambaye amepigwa, ambaye amekubali, akateseka, akakubali na hata uchukua mauti, akakubali kufa msalabani. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu ambaye unaweza wa madaktari ambao wameshindwa. Ni wewe Yesu, maana nami niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, maana sio kwa ajili ya utukufu wangu, maana sio kwa ajili mimi nionekane, maana ukapokea utukufu kwa ajili ya baba huyo, kwa ajili ya mtoto huyo, kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya binti huyo, kijana huyo ambaye anateseka magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ukimwi, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aweze kutoweka ndani ya kijana huyo, ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, binti huyo ambaye amekubali Bwana Yesu, ambaye amekubali Yesu muguse, ambaye anasema Yesu muguse, ambaye amekubali kupiga magoti, ambaye amekubali kunyenyekea, ambaye amesema Bwana Yesu nitembelee, ambaye amesema Bwana Yesu niguse leo, ambaye anasema Bwana Yesu nionee huruma, na ukamwonee huruma, Na aweze kuwa na salama, aweze kupata amani, ambaye alikuwa asimame, ambaye mifupa haisimame tena, ambaye amekuwa na magonjwa ya paralizi. Yesu, ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, aweze kusimama, aweze kusimama katika jina lako Bwana, jina yenye nguvu. Asimame mama huyo, asimame baba huyo aliyekuwa na magonjwa ya paralizi, magonjwa ya paralizi, hawezi kusimama tena, hawezi kutembea tena, hawezi kuongea tena. Ninaachilia damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu juu yako mama, hiyo damu ya Yesu inatiririka juu yako na inakuweka salama. Inaamuru kasimame tena kwa jina la Yesu. Tembea Bwana Yesu, waguse vipofu, waguse walio vipofu, walio virema, waguse Bwana Yesu walio viziwi, ambao hawaongee, ambao wasikie. Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu, naomba tembea Bwana, maana wewe uliotembea, tembea Bwana Yesu na leo, tembea kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tembea kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Gusa watoto wako, endelea kugusa Bwana Yesu, magonjwa gatoweke, magonjwa yanayotokana na ushirikina, magonjwa ambayo amewasumbua muda mrefu, amewazuru muda mrefu, ninaachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu kanene mema, hiyo damu ya Yesu ikaende kuteketeza. Yesu endelea kutembea, mutembee mmoja baada ya mwingine, magonjwa ambayo amewatesa muda mrefu, naachilia damu ya Yesu. Natangaza nuru, natangaza uponyaji. Asante Bwana Yesu. Naomba waguse walio wajawazito, ambao ni wajawazito muda na saa hii, wameweka mikono juu ya tumbo zao. Yesu, natazama, natamka uzima, natamka uhai juu yao, juu ya viumbe vilimo ndani yao na juu yao katika safari ya kwenda kujifungua, waweze kujifungua salama kupitia jina lako Bwana Yesu, maana katika jina lako Bwana kuna usalama. Wapate usalama kujifungua, wapate usalama ndani ya watoto, viumbe vyo ndani ya tumbo. Asante Bwana Yesu. Ninaamuru tumbo ya tasa ambaye anaitwa tasa miaka zarika, bila kuhesabu miaka yake. Yesu, jina lako ambaye limekwezwa juu ya majina yote, nasema kwa jina la Yesu, irabasaka torobosaka orabasaka likatorobosaka, hiyo tumbo ikafunguke, hiyo tumbo ya tasa ambaye amekubali Bwana Yesu, amekubali kama ni Bwana na Mwokozi, ikafunguke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu. Naombea amani Bwana taifa, naombea amani Bwana familia hiyo, naombea amani hao ambao wana shida ndani ya ndoa zao, ambao wana matatizo, ndoa inakaribia kuvunjika. Kwa jina la Yesu naita amani. Yesu wa amani, achilia amani. Yesu wa upendo, achilia upendo. Asante Bwana Yesu. Tawala Bwana viongozi wa mataifa, wape hekima, wape maarifa, waongoze kwa unyenyekevu, wajifunze kwako Bwana Yesu, na tutaweza kuishi kwa amani. Leta amani katika Europa, leta amani katika nchi za Afrika. Tunatamani amani Bwana, amani ya ukweli natoa kwako. Asante Bwana Yesu, tuongoze katika wakati tunapenda utafakari katika safari kuelekea kwenye Pasaka, tuende kujiweka salama, twende kujitakasa ili tuende kusherekea tukiwa tunastahili mbele zako. Asante Bwana Yesu, naachilia damu yako Bwana juu ya watoto wako wanaosafiri na hasa wanaenda kuitangaza habari njema. Naomba Bwana wasafiri pamoja na wewe, waongoze Bwana Yesu, uwe kinga lao. Achilia malaika wako atembee pamoja nao, mkono wako uwe juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Leta upendo katikati ya watumishi wa Mungu, leta uelewano, ondoa ubaguzi, maana ubaguzi hautoki kwako Baba. Tunaomba uelewano, tunaomba upendo, tunaomba ushirikiano, wafanye kazi kwa upendo kama walivyofanya mitume. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Tunaomba kwa machache, ila unajibu kwa mengi. Usisahau huyo ambaye analia kwa ajili ya uchumi, usisahau kama huyo anahitaji kuolewa. Bwana, mume mwema anatoa kwako na mke mwema anatoa kwako. Asante Bwana Yesu, ninaomba kwa machache, ila wewe najua unajibu kwa mengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Tuendelee kuombeana na tusaidiane kutuma ujumbe huu. Saidia ndugu, marafiki waweze kumjua huyu Yesu. Na kila mara ninasema siku ya Jumatatu niko tayari kwa wale wanaotuma message kwenye WhatsApp ya kuweza kuwasaidia, kuwasikiliza na kuwapa ushauri, na wanaohitaji sala za kuelekea kufunguliwa, basi niko tayari kuweza kuongoza katika sala hizo wakati ninapokuwa hasa Jumatatu. Lakini unakuulisha tuma message mapema, unakuulisha andika mapema, andika kwa njia ya message. Mtoto wa Mungu, wakati ungane na muda, jiweke salama, mfutafute huyo Mungu, maana mimi na wewe na tukitafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe. Nakutakia kila heri, Mungu akubariki. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Mungu anakupenda na mimi mtoto wa Mungu ninakupenda.
Msalaba, msalaba Jehova na uponyaji wangu.
Amina.
Asante Jehova Nisi kwa uweza wako na nguvu zako. Nitakulipa nini